Yale mengi ya kimichezo mjini kumeanza kuchangamka.
Bwana, watu wengi bwana hawajui kwa nini bodi ya ligi wamesimamisha hii mechi au wameahirisha. Kidogo kwanza nikafungua Watanzania hata Kevua naye akaelewa.
Ah, huwezi ukanifungua.
Unajua Simba kwanza hawakugoma kucheza mechi. Na wala Simba hajagairisha mechi.
Na okay.
Waliogairisha mechi ni bodi ya ligi. Na kuna sababu za kugairisha mechi. Simba amefuata kanuni kwenda, japo utaratibu wa Simba na Yanga hakunaga muda kwenda kufanya mazoezi kabla ya mechi. Ila kwa sababu Simba sasa hivi kidogo tumeendelea, tunaanza kufuata kanuni. Na ndio maana tumeamua kufuata kanuni, ndio maana tulienda kufanya mazoezi.
Mnafuata kanuni sasa hivi.
Ila kufika pale tukakutana sintofahamu, tumekutana na nani, geti limefungwa na meneja wa uwanja akasema na taarifa za kwenda kufanya mazoezi sisi, na taarifa hana, ambayo sio kitu, yani iko sio sababu ya kuanza kuikosoa Simba, kwa sababu kanuni inasema Simba atakuwa ifanye mazoezi.
Yani hiyo haitaki
Yeah, sio sababu, kwa sababu
Sawa, wakati sio sababu, twende tukamsikie Ali Shabani Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha Young Africans. Jana wameanza mazoezi kwa ajili ya mechi za hatua 32 bora ya CRDB Federation Cup. Wakati wao wakienda katika mchezo huo, Ali Kamwe ameeleza kwa maana ndio ratiba ambayo wanaitazama kwa sasa na si marejeo ya mechi ya dabi ya Kariakoo. Kipi ni kipi? Hapa Ali Shabani Kamwe akizungumza wakati wakianza maandalizi hapo jana.
Ajenda ambayo iko mbele yetu Young Africans Sports Club ni mchezo wa hatua ya 32 bora dhidi ya Coastal Union ambao wanatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 12, yani siku ya Jumatano. Ni Young Africans dhidi ya Coastal Union, ni ndani ya uwanja wa KMC, uwanja ambao utafanyika pia mchezo huo dhidi ya Coastal Union siku ya Jumatano majira ya saa 10 kamili jioni. Leo ndio siku ya kwanza, asubuhi nzuri Jumatatu, timu imefika hapa kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo huu wa siku ya Jumatano inshallah dhidi ya Coastal Union. Ewe mshabiki, mwanachama na mpenzi wa klabu yetu Young Africans, nafahamu hujaiona Young Africans kwa muda kidogo hapa, hivyo kiu yako na shauku ni kubwa sana kuwaona wanajeshi wako wakipambana kwa ajili ya kukupa furaha. Basi siku ni Jumatano na vijana wako tayari, wako kwa ajili ya kupambana kuhakikisha tunakwenda pia kutetea kombe la shirikisho la CRDB. Kitu cha muhimu ni kwamba hapa KMC mageti ni madogo sana, hakuna atakayeweza kukimbia. Njooni hapa, mbunge itapigwa na inshallah tutapata furaha kwa ushindi.
Haya, huyo ni Ali Shabani Kamwe akiweza kuelezea kuelekea katika mechi yao ya hapo kesho ambako watakwenda kuikabili ama kuwakabili wagosi wa kaya Coastal Union, na akisema kwa maana hiyo ndio mechi ambayo wanaitazama wao baada ya kumalizana na dabi ya Kariakoo. Kwa upande wa Ahmed Ali pia tukataka kufahamu kwa Simba kipi ni kipi, sababu bodi ya ligi imetoka na taarifa baada ya Simba kusema hawachezi, lakini Yanga imekuja na taarifa Simba wao wamekuwa ni kama kimya hivi. Kwa upande wao kipi ni kipi? Ahmed Ali huyu hapa naye akituelezea kile ambacho kipo wakati hii leo akiwa na mechi jioni dhidi ya TMA katika mchezo huo wa shirikisho.
Simba Sports Club tulishatoa taarifa usiku wa tarehe 7 na kila mwana Simba akaiona taarifa ile. Ule ndiyo msimamo rasmi wa klabu yetu ya Simba. Kwa sasa Simba hatutaongeza wala kupunguza wala kuongeza maelezo mengine baada ya kutoa taarifa ile. Ile ndiyo taarifa yetu rasmi, ndio alfa na omega, tumeshamaliza. Lakini bodi ya ligi na yenyewe tayari imeshatoa taarifa kuhusiana na sakata lile. Sisi Simba Sports Club tunaheshimu mamlaka ya waendesha mpira wa Tanzania, tunafuata maelekezo ya mamlaka. Mamlaka imetoa maelekezo, mamlaka imetoa ufafanuzi na mamlaka imemaliza kila kitu. Sisi cha kwanza ni kuheshimu maelekezo ambayo yametolewa na mamlaka, lakini pili ni kusubiri maelekezo zaidi kutoka kwenye mamlaka. Mamlaka imeweka wazi ya kwamba mchezo wetu uliokuwa Uchezwe tarehe 8, utapangiwa tarehe nyingine. Sisi Simba Sports Club ni watu smart na maridadi sana kwenye kufuata miongozo ya mamlaka. Jukumu letu ni kusubiri tarehe mpya, na tayari bodi ya ligi, viongozi waadilifu, viongozi makini wenye ubora na utaalamu wa kuendesha ligi ya Tanzania wametoa maelekezo ya kwamba wataupangia mchezo wetu tarehe nyingine. Sisi taifa kubwa Simba Sports Club ni kusubiri tarehe mpya ya mchezo wetu dhidi ya mtani wetu.
Haya, huyo ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akieleza namna ambavyo Simba wako smart katika kufuata kanuni na taratibu za mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, lakini wana imani kubwa na bodi ya ligi na hivi sasa wanasubiri tamko ama tarehe rasmi ambayo itakayopangwa kwa ajili ya kwenda kucheza mechi yao dhidi ya kikosi cha Young Africans iliyoghairishwa ambayo ilipangwa kuchezwa Machi 8, 2025. Wasemaji wa timu zote mbili hapo umeweza kuwasikia kwa vile ambavyo wanazungumza. Mandala, ulisikika hapa, umemsikia msemaji wako?
Mimi mechi ipo na taka wastaki watacheza, tarehe itapangwa na wataleta timu, kwa sababu mechi imeahirishwa na bodi ya ligi. Mechi haijavunjwa na Simba kwa sababu Simba haina mamlaka ya kuvunja mechi.
Kwa hiyo pasipokuwa na ile barua ya bodi ya ligi isingetoka, mngepeleka timu uwanjani.
Sasa hapo ndio Simba ingeonekana imegomea mechi, kwa sababu muda ungefika wa marefari wapo, Yanga ipo, Yanga angepewa pointi 3. Lakini kabla ya hilo tukio kuna barua bodi ya ligi ilikuja kuahirisha mechi. Ila mechi kuahirishwa imeahirishwa kutokana na barua ya Simba. Kuna vipengele bodi ya ligi wameviona vya Simba vimeonekana vinatija, kwa sababu Simba ilienda kufanya mazoezi na ikaonekana kuna mabaunsa wa Yanga ambao kisheria za kimpira hatambuliki, wanaonekana kama wavamizi wamekuja kulivamia basi. Kwa hiyo mechi imekosa amani, na ndio maana bodi ya ligi akaamua kuistopisha mechi na kufuatilia. Ndio maana ukisoma barua ya Simba inasema wale watu watakatujua wametumwa na nani. Kwa hiyo Simba lengo lao wataka wajulikane wale watu wametumwa na nani, na ndio maana bodi ya ligi kazi yao kuihalalisha mechi au kuigairisha mechi kutokana na uvunjifu wa amani katika ile basi la Simba, na ndio maana bodi ya ligi wakaiahirisha mechi mpaka tarehe mpya inapopangwa. Sasa tunataka tuwaulize Yanga, walienda Taifa na basi lao kufuata nini wakati mechi imeahirishwa? Na kwa nini meneja uwanja afungulie Yanga mlango waingie wakati mechi imeahirishwa na bodi ya ligi?
Unajua wastara hawa watu wa Simba wataongea, wanasemaga mla nyama anavuta upande wake. Mtu wa Simba obvious haezi.
Hiyo methali umeipata wapi Kavo?
Ndio na mimi sijasema ni methali, nimekwambia tu mtu hata kama uko unakula nyama mko watatu wanne, lazima nyama steak ile uivute upande wako. Kwa hiyo it's obvious mtu wa Simba kuanza kusifia kilichofanyika na bodi ya ligi.
Okay.
Lakini tena nimeshangaa kufika studio kumkosa Wakanda. Wakanda kila siku amekuwa akiumini hapa kanuni zifuatwe kwa sababu ndo zinaendesha mpira wa miguu wa Tanzania. Lakini tukiacha unafiki kwenye mpira wa Tanzania, mechi ya tarehe 8 ilipaswa kuchezwa. Kwa sababu gani? Nimeanza kufikiria mbali zaidi. Kama kila siku tunasema kanuni ndio zifuatwe na sio busara, kanuni ukija ukiziangalia kwenye nchi hii kwenye mpira ni ngumu kutekelezeka. Kwa hiyo ilipaswa kutumika busara, mechi ya tarehe 8 ichezwe kabla ya kanuni, kwa sababu ukitaka kufuatisha hizo kanuni, hata mechi kwenda kwa Mkapa ilikuwa ni kinyume na kanuni. Wote tunafahamu home ground ya Yanga ni KMC Complex. Ukitaka hizo kanuni zifuatwe, hata mwenyekiti wa bodi ya ligi hayupo kikanuni. Sasa unaanza vipi kufuata hizo kanuni?
Hayupo kikanuni kivipi?
Nitakuja kukuambia siku nyingine kwa nini hayupo kikanuni, kwa sababu kwenye katiba inamtaka mwenyekiti wa bodi ya ligi awe na klabu husika, mwenyekiti wa klabu husika. Mwenyekiti wa bodi ya ligi sasa hizi Steven Mguto ni mwenyekiti wa klabu gani? Ni mwenyekiti mstaafu wa Coastal Union, kitu ambacho anapoteza uhalali wake wa kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Yani kwa taratibu ambazo zilizopo, uchaguzi wa bodi ya ligi unatakiwa kufanyika na kuna kipindi ambacho kimewekwa, na hauwezi hata kama mwenyekiti hana klabu, hauwezi ukachagua mwenyekiti mwingine kabla mkutano mkuu wa bodi ya ligi ambao unafanyika kila mwishoni mwa mwaka.
Sasa ndo tunarudi hapo hapo kwamba kanuni zetu basi zina hitilafu, na ndio maana Simba wanasema hawajafanya mazoezi kikanuni, lakini bado kwenye hizo hizo kanuni zetu zinataka kama hujafanya mazoezi uje pia na kwenye mechi.
Na okay.
Kwa Hiyo ulikuwa unaongea, nilikuacha off flow, acha nimalize niende, si nitakisikiliza baada ya kumaliza kuinterpret.
Kevo, kuna kitu nikuulize. Kuna kitu nataka nikuulize. Samani. Kuna kitu nataka nikuulize samani. Samani Kevo.
Siwezi kukusikiliza sasa hizi. Wasara, tunarudi kwenye point. Kwa nini nakwambia busara itumike kabla ya kanuni? Ulishafikiria kwa uwanda mpana hii mechi imeleta hasara kiasi gani? Wafikirie wadhamini wa ligi kuu. Mfikirie mtu kama Azam TV ameweka mitambo yake pale siku tatu before kabla ya game. Mfikirie mtu kama NBC, National Bank of Commerce, ni watu ambao mimi nafanya nao kazi kama influencer kwenye michezo. Wame seti uwanja kwa takriban siku mbili, wameweka matangazo yao na kila kitu. Mlishawafikiria hawa watu? Angalia pia baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo, watu wameleta futari zao pale kwa Mkapa. Jioni mechi Yanga wanavyoondoka baada ya kufanya mazoezi, watu walikuwa wanamwaga futari. Kwa hiyo nadhani tungeangalia zaidi hasara za huu mchezo kugairishwa kabla ya hizo kanuni kuzifata. Nadhani kama ni busara ingepaswa kutumika wakati Simba wameandika barua yao kwa umma. Muda Simba ametoa barua yao kwa umma ilikuwa ni karibu saa 8 usiku. Huo muda kutoka saa 8 usiku mpaka saa 7 mchana bodi ya ligi kugairisha ile mechi. Kulikuwa kuna muda ambao hiyo busara ingetumika kuwaomba Simba na sio kuwaomba sasa hizi Yanga waje wakubali tarehe nyingine ya mchezo kuchezeka. Je, ulishawafikiria hawa mashabiki ambao wametoka Kazura Mimba, Ugweno na sehemu nyingine zote za nchi kuja kuangalia mchezo wa dabi ya Kariakoo? Wamelipa kwanza nauli kuja kuangalia mchezo, wamelipa gate collection. Unatoa taarifa kwa umma ambayo wewe unasisitiza tu mechi itapangiwa tarehe nyingine. Ulishawafikiria mashabiki kuwaomba radhi? Hawa mashabiki sio mizigo, wamekuja pale na lazima wote tukiri kwa pamoja, bodi ya ligi na TFF wamepunguza idadi ya kura za Mama Samia, kwa sababu Mtanzania ambaye anatoka mkoani anakuja Benjamin Mkapa kuangalia mechi anafukuzwa na polisi bila taarifa yoyote, kwa sababu mpaka sasa hizi as we speak bodi ya ligi haijawaomba radhi mashabiki, haijaomba radhi wadhamini, haijaomba radhi wadau wa mpira wa miguu.
Lakini nyie si ndio ambassador wa bodi ya ligi?
Busara ingepaswa kutumika wakati Simba wametoa taarifa kwa umma kabla hiyo ya bodi ya ligi, na Simba wangekataa kutumia hiyo busara, kanuni zinajieleza. Simba angefeli kutumia busara, Yanga wangeruhusiwa kwenda uwanjani, match commissioner wangeambiwa waende uwanjani, afu tungeona nini kinafuata. Tumuone basi hata huruma huyu Aragija ambaye tunasema ndo nembo ya marefari Tanzania. Amesafiri kutoka Manyara kuja kwa Mkapa kuchezesha mchezo, unamwambia vipi siku ya mchezo mechi hakuna? Nadhani bodi ya ligi ikitaka Yanga tutumie busara, lazima ikae ifikirie, je, wao walitumia busara wakati Simba wanatoa taarifa yao kwa umma? Kwa sababu usiwalazimishe tu Yanga kutumia busara ukasema kwamba sijui ataalikwa mgeni rasmi fulani au atafanyika fulani, Yanga lazima atakuja uwanjani. Je, Yanga na wao wakifuata hizo kanuni, nyie mnapona? Kwa hiyo lazima tu upende mpira wetu, na katika nyakati ambazo kabla ya kuangalia hizo kanuni lazima tuangalie busara, kwa sababu mambo mengi kwenye mpira wa miguu Tanzania yanatumika kibusara.
Abongesi Mialuko amezungumza hapa mwanzoni Mandala kusema kwa maana Simba haihusiki katika kutochezeka mchezo huo kwa sababu bodi ya ligi wenyewe walitoa taarifa rasmi ya kuweza kughairisha mechi. Na hii kauli ya Mandala si kwa Mandala tu, hata baadhi ya viongozi wa staff wa Simba wengi ukiwasikia wanazungumza hivyo hivyo kama ambavyo amezungumza Mandala. Maybe ameweza kuwasikia viongozi wake ndio amekuja kuzungumza hapa. Kwa wakati huu sasa nini kifanyike kuondoa hiki ambacho kipo hivi sasa? Mvutano umekuwa ni mkubwa. Ukimsikia Ali Kamwe anasema wamefunga mjadala wa Kariakoo Derby. Ukimsikia Ahmed Ally anasema kwa maana wao wanasubiri tarehe rasmi, bodi ya ligi ni waadilifu.